Ni mukhtasar wa hutuba yetu ya Ijumaa. Unwani yake inasema, yeye ndiye aliyekuumbeni katika ardhi na akakuwekeni humo. Awalan, mwanzo kabisa, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaqun, kwa hakika wamefanikiwa wacha Mungu. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumcha, wala msife isipokuwa ni Waislamu kamili. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anatuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Hili ndio lengo kuu la kuumba kwetu, ndugu zangu wa Kiislamu, ni kuja kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuja kumwabudu Allah na kumpwekesha yeye peke yake. Na ndio maana kila tukitekeleza ibada tano ya swala tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu ndiye tunayekutaka au kukuomba msaada. Basi iwe kweli tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia huwa anshaakum minal ardi wasta'marakum fiha, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumbeni katika hii ardhi, wasta'marakum fiha, na akakuwekeni katika ardhi hii. Lengo kubwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tumtumikie Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia bila ya kusahau jambo muhimu kabisa katika maisha haya, kuimarisha ardhi hii. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi wanadamu, akatuletea neema, akatupa neema ya Uislamu, akatuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye hakikatan kiukweli kwamba yeye balagha risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-umma, ametimiza ahadi, amana aliyokabidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha, hakupunguza chochote wala hakuzidisha chochote. Nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katuumba katika ulimwengu huu ili sisi Waislamu tuwe makhalifa. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kwa amri mbalimbali, lakini pia wakati huo huo ametukataza kwa makatazo mbalimbali. Ametuamrisha tumtii yeye, tumwabudu yeye peke yake, lakini pia tuishi vizuri baina yetu, kwa sababu huwezi au hatuwezi kuimarisha ardhi hii tukaishi maisha yaliyokuwa bora, maisha mazuri, ikiwa sisi wenyewe kwanza hatutakuwa na mahusiano mazuri baina yetu, lakini ikiwa sisi hatutakuwa na mahusiano mazuri na Mola wetu mlezi, jambo hilo haliwezekani, na ndio lengo la kuumba kwetu sisi. Na kwa sababu tumekosea na hatutaki kujirekebisha kabisa, na ndio maana tunaishi katika hali hii ambayo sasa hivi tuko nayo. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia, alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatuambia, alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, wale wanaovunja ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ba'di mithaqihi, baada ya kuifunga ahadi hiyo, wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, na wakakata wakavunja, wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, na wakakata yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi tuyaunge, tukayakata, tukayawacha. Allah anasema ulaika humul khasirun, hao ndio watakaokula hasara katika maisha ya dunia, lakini pia katika maisha ya akhira, na hiyo ndio khusranul mubin. Allah tuhifadhi. Ndugu zangu wa Kiislamu, ili tuweze kuimarisha ardhi na kuwa sisi makhalifa katika ardhi hii, ni lazima tushikamane na mambo mawili. Jambo la kwanza, ndugu zangu wa Kiislamu, mahusiano yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini mahusiano yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine, ndugu zangu wa Kiislamu, amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Mambo mawili haya, ndugu zangu wa Kiislamu, kwa sababu tumevunja haki yake, wala hatukutekeleza ipasavyo, wala hatukuyasimamia sawa sawa, na ndio maana leo hii Waislamu wanaishi dhalili, ni watu duni, hawana thamani, damu yao ni rahisi kumwagwa, wala hakuna chochote kinachokuwa. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe hatukuwa tayari kuisimamia misingi ambayo ametuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatukuwa tayari kufuata sheria ambazo ametuletea Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hii ndio hali tuliofikia, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo haya ni mambo mawili muhimu sana. Hebu tuangalieni mahusiano yetu sisi wenyewe kwa wenyewe yakoje. Nafikiri jambo hili halitaki kuelezwa kwa upana zaidi. Kila mmoja anafahamu namna gani sisi Waislamu au jamii za Kiislamu tunavyoishi katika maisha haya. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ukiwaona utadhani kwamba wao wako pamoja kitu kimoja, kumbe nyoyo zao ziko tofauti kabisa. Hii ndio hali ambayo tunapitia na tunaishi nayo, na hatutaki bahati mbaya kujirekebisha. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika hotuba yetu imekuja baadhi ya mifano, nitaitaja inshallah baadhi ya mifano ambayo imekuja katika hotuba yetu kuhusiana namna gani sisi tunatakiwa tuishi tukiwa na mahusiano mazuri baina yetu katika jamii, katika taifa au kimataifa. Tuwe na mahusiano mazuri, na ndio maana tutaweza kuimarisha ardhi.
Tutaweza kupiga hatua katika maendeleo? Ndugu zangu wa Kiislamu, mfano wa kwanza ni mahusiano bora baina mahusiano ya watoto kwa wazazi wao. Alaqatul abna biabaihim, mahusiano ya watoto kwa wazazi wao. Hebu tuangalieni mahusiano yetu na wazazi wetu yako vipi? Mahusiano yetu kama watoto na wazazi wetu ambao wametuzaa, wakatulea, wakapata tabu, wakapata shida, wakapitia dhiki mbalimbali, mahusiano yetu yakoje baina yetu na wao? Utaipata picha ndugu zangu wa Kiislamu. Leo hakuna watoto wanaowapiga wazazi wao. Leo hakuna watoto wanaowatukana wazazi wao. Leo hakuna watoto wanaowanyanyasa wazazi wao. Leo hakuna watoto ambao inafika wakati mtoto anamchukua baba au mama anampeleka katika nyumba ya wazee. Hakuna hali hizi. Hakuna nyumba za wazee zipo. Nani anawapeleka kule? Ni watoto. Hii ndio hali tuliofikia. Hasa vipi mahusiano yetu yatakuwa bora, yatakuwa mazuri, na vipi tutaweza kuimarisha ardhi hii tupige hatua katika maendeleo ikiwa sisi tunavunja amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Mola wako mlezi amehukumu ya kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Je, sisi kama watoto tunatimiza sawasawa haki za wazazi wetu? Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa akae atafakari, ajiulize, aseme na nafsi yake, je, mimi natekeleza haki kama inavyopaswa kwa wazazi wangu? Kila mmoja jawabu la swali hili analijua yeye mwenyewe. Huo ni mfano wa kwanza ndugu zangu wa Kiislamu. Mfano wa pili ni mahusiano mazuri baina ya wanandoa. Mahusiano mazuri baina ya wanandoa, mke na mume au familia kwa ujumla. Kwa sababu hatuwezi kupata taifa lilokuwa bora au jamii iliyokuwa bora ikiwa wazazi wawili kama wao ndio nyenzo za kutengeneza familia au jamii au taifa kwa ujumla, ikiwa huko chini kutakuwa kubovu, kutaharibika. Ni kweli au si kweli? Ni kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Je, tuulizane, lengo la ndoa au miongoni mwa malengo ya ndoa ni kuwa na huruma baina ya wanandoa na rehma na utulivu. Je, huruma na utulivu katika majumba yetu yapo? Wallahi, maswali haya kila mmoja, uzuri kwamba kila mmoja yeye mwenyewe anajua jawabu lake liko vipi. Sasa mimi siwezi kukujibia wewe swali hili wakati wewe mwenyewe unajua zaidi kuliko mimi. Je, mahusiano yetu sisi kama wanandoa, familia zetu yako sawa sawa? Je, wewe kama mume unatekeleza haki sawa sawa za mke wako? Wewe kama baba unatekeleza haki sawa sawa kwa watoto wako? Vipi mahusiano yako wewe na familia yako yakoje? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na kila mchunga siku ya kiyama atakwenda kuulizwa juu alichokichunga. Ndugu zangu wa Kiislamu, hatuwezi Hatuwezi kuwa na maendeleo bora katika nchi yetu au katika taifa lolote ikiwa mahusiano mazuri hayatakuwepo baina ya umma au jamii kwa ujumla. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunapita juu juu. Mfano mwingine, ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha katika Qur'ani, katika suratu Muhammad, kuhusiana na suala la qati'atur rahim, kuwakata ndugu zako na kuwatupa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, je, ndiyo yanayotarajiwa kwenu mnapopata ukubwa mkatawala, mnapokuwa na nafasi, vyeo, mnapokuwa na pesa, mnapokuwa na nguvu. Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi, neema hii muitumie kwa kufanya uharibifu katika ardhi, wa tuqatti'u arhamakum, na muwakate ndugu zenu, muwatupe ndugu zenu, ndiyo yanayotarajiwa kwenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, ulaika alladhina la'anahumullah, wenye tabia mbaya hiyo, wenye sifa mbaya hiyo, Allah anasema hao ndio ambao Allah amewalaani. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio ambao Allah amewalaani. Ulaika alladhina la'anahumullah fa asamma wa a'ma absarahum, hao ndio ambao laana ya Allah iko juu yao, tena Allah kawatia uziwi, lakini pia kawapofua macho yao, hawaoni chochote wala hawasikii chochote. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, je, hawaizingatii hii Qur'ani au katika nyoyo zao kuna vifuniko? Haya yote ndugu zangu wa Kiislamu tunayazungumza ikiwa tutayasimamia sawa sawa na kuyatekeleza vile inavyopaswa, wallahi mahusiano mazuri baina yetu yatatawala na yatakuwepo. Na mahusiano mazuri yakiwepo, ndugu zangu wa Kiislamu, basi vile vile jamii itakuwa bora na itakuwa mzuri. Leo ndugu zangu wa Kiislamu, ni ndugu wangapi ambao wanawakata na kuwatupa ndugu zao? Mtu anapopata uwezo, anapokuwa na cheo, anapopewa neema ya mali, yote haya katika neema hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa, anahisi kwamba amepata kwa ujanja wake na nguvu zake, na Allah anamsahau na anamuweka pembeni. Kwa hiyo anawadharau ndugu zake, wala hana habari nao. Haya ndiyo matupu katika jamii zetu yamejaa, ndugu zangu wa Kiislamu, na Qur'ani haikuacha kitu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuzindukeni katika usingizi huu mzito, tuamkeni kutokana na ghafla hii kubwa ambayo tuko nayo, ndugu zangu wa Kiislamu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, mfano mwingine ndugu zangu wa Kiislamu ni ule mfano ambao unajenga, tumetaja alaka baina ya watoto na wazazi wao, sawa. Tukataja alaka, mahusiano baina ya mume na mke, familia. Tukataja Allah akatutahadharisha katika Qur'ani juu ya kukata udugu. Mfano unaofuata ni alaka baina ya umma au jamii kwa ujumla wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia katika Suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, huenda hao wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko hao wanaodharau wenzao. Wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda hao wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko wale wanaowadharau wenzao. Kisha Allah akatuambia, wala talmizu anfusakum, wala msivunjiane heshima, wala tanabazu bil alqab, wala msiitane kwa majina mabaya.
Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, ubaya ulioje mtu kumwita jina baya baada ya kuamini, baada ya iman. Waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun, na wasiotubu wakaacha mambo haya hao watakuwa ni madhalim. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, aya zinaendelea katika sura hii, Suratul Hujurat. Akaendelea kusema Allah, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma. Zote aya hizi Allah anatutahadharisha kwamba tusiyafanye haya, kwa sababu haya ni miongoni mwa sababu kubwa inayopelekea kuvunjika na kuondoka mahusiano yetu yaliyokuwa bora. Kwa sababu haiwezekani kwamba wewe umdharau ndugu yako Muislamu, au kundi hili wadharau kundi jingine, au madhehebu hii mathalan wadharau madhehebu nyingine, au taifa hili wadharau taifa jingine. Jambo hilo haliwezekani, sio katika mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Heshima inatakiwa iwepo, heshima ipatikane baina yetu. Huna nafasi ya kumdharau ndugu yako Muislamu, jambo hili halifai, Allah kaliharamisha. Huna nafasi ya kumfuatilia na kumpekua pekua na kumchunguza ndugu yako Muislamu, jambo hili halifai. Wala huna nafasi ya kumsengenya ndugu yako. Huna nafasi ya kueneza fitna katika jamii au katika wanandoa au sehemu yoyote. Huna nafasi hiyo. Yote haya Allah kayakataza, kayaharamisha. Hasa vipi wewe kama Muislamu unayafanya? Ndio tunarudi kule, alladhina yankudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard. Huu ndio ufisadi katika nchi. Ulaika humul khasirun, hao watakuwa miongoni mwa watakaokula hasara siku ya Kiyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni, Allah anatahadharisha, anatuambia iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwake, kisha kila nafsi italipwa kile ilichokichuma, wala hakuna nafsi yoyote itakayodhulumiwa. Je, ndugu zangu wa Kiislamu, hatuiogopi hiyo siku? Kwa nini tunafanya haya? Ndugu zangu wa Kiislamu, mfano mwingine uliokuja katika hotuba yetu unahusiana na muamalat, miamala ya kimali, ya kipesa, fedha hizi, ambayo ni fitna kubwa leo hii katika sehemu zote dunia nzima, ni fitna kubwa kabisa. Mwenye nguvu anamdhulumu mnyonge, mwenye uwezo anatumia nafasi ya uwezo wake kumdhalilisha mwingine na kumchukulia haki yake. Haya ndiyo mambo ambayo yanaendelea katika jamii zetu, na hakuna yoyote anayeweza kukataa swala hili. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msiliane mali zenu kwa njia ya batil, kwa njia ya dhulma, illa, isipokuwa, antakuna tijaratan, iwe ni biashara, tena antaradhin minkum, muridhiane nyinyi wenyewe. Kisha Allah akasema wala taqtulu anfusakum. Angalieni uzito wa suala hili la kula mali kwa njia ya dhulma, kumdhulumu ndugu yako Muislamu. Jambo hili Allah kalifungamanisha na nini? Qatlun nafs, kuiua nafsi kwa njia ya isiyokuwa ya haki, kuidhulumu nafsi na kutoa uhai wake. Allah anasema wala taqtulu anfusakum, wala msiue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah kwenu ni mwenye huruma. Hasa ndugu zangu wa Kiislamu, tukija katika uwanja huu, yani huko ndio kumeoza, kwa nuka uvundo hakufai. Ni kweli si kweli? Ni ukweli usiopingika, eh? Tukija katika biashara zetu, hadaa zimetawala, uongo umetawala, khiana, rushwa, uchafu wa kila aina, kupunguza vipimo, mambo ni mengi. Haya yote ndugu zangu wa Kiislamu yanavunja mahusiano baina yetu, yanavunja mahusiano baina ya ndugu na ndugu yake, na ndio maana Allah akayaharamisha. Hakuharamisha hivi hivi kwa sababu ndani yake kuna madhara makubwa, na ndio maana Allah akaharamisha.
Ndugu zangu wa Kiislamu, haya hayapo na hayafanyiki, watu hawadhulumiani. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anatuambia, man iqtata'a haqqa mri'in muslimin biyamini, yule atakayechukua haki ya ndugu yake Muislamu kwa kiapo cha uongo, wallahi hii ni haki hii, pengine mahakamani watu wanapeleka mambo yao mahakamani huko, washavulumiana, pengine ardhi au kitu chochote, mali, jambo lolote, mtu anakwenda kuwapa kiapo cha uongo, anasema hii ni haki yangu, na kwa mujibu wa maamuzi ya hakimu anatoa hukumu, anampa haki ile wakati sio haki yake, ilhali anajua kwamba hii sio haki yangu. Utakwenda kumuuliza nini, kumweleza nini Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama? Allah ambaye hafichikani na kitu chochote. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Nini utakwenda kumuuliza, kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama? Je, hatuna haki ndugu zangu wa Kiislamu ya kubadilika tukaacha haya? Tuendelee na hadithi yetu hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man iqtata'a haqqi mri'in, man iqtata'a haqqa mri'in muslim, atakayekata na akachukua haki ya ndugu yake Muislamu biamini, kwa kiapo cha uongo, harama Allahu alayhi aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo atamharamishia pepo, wa aujaba lahu an-nar, na atamwajibishia kwake yeye moto wa jahannam, waliyadhu billah. Qalu, masahaba wakasema, wa in kana shay'an yasiran ya Rasulullah, hata kama ni kitu kidogo ewe mjumbe wa Allah, hata kama ni kitu kidogo ewe mjumbe wa Allah. Qal, mtume akasema, wa in kana qadhiban min araq, hata kama ni kijiti au kipande cha mswaki unaotokana mswaki huo na ule mti unaoitwa arak, yani kipande kidogo, kijiti cha mswaki ndugu zangu wa Kiislamu ni kitu kidogo, yani chepesi, sawa eh? Hasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule anayedhulumu na kuchukua haki ya ndugu yake Muislamu kwa njia ya dhulma, hata kama ni kitu kidogo kabisa, Allah amemwajibishia moto na amemharamishia pepo. Leo sisi tunadhulumiana vitu vingapi? Mangapi na mangapi leo tunadhulumiana ndugu zangu wa Kiislamu? Wangapi wanaodhulumiwa ardhi zao? Wangapi wanaodhulumiwa haki zao? Wangapi wanaofanyiwa? Wallahi mambo ni mengi ndugu zangu wa Kiislamu. Haya yote yanavunja na kuondoa nini? Mahusiano katika jamii au taifa kwa ujumla. Na mahusiano yakiondoka, mahusiano yaliyokuwa bora, hatuwezi kupiga hatua wala hatuwezi kufikia maendeleo, na tusahau maendeleo ndugu zangu wa Kiislamu. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anatuambia, la'natullahi ala rashi wal murtashi, laana ya Allah iko kwa nani? Arrashi, mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea rushwa. Mambo haya hatuyafanyi, hayapo. Kila tunachokizungumza hapa leo katika hotuba hii ni mambo ambayo yamejaa katika jamii zetu. Allah tuhifadhi, Allah atuhifadhi. Kwa kweli hali inatisha. Ni sisi Waislamu ambao Allah ndio anatuzindua na kutukumbusha haya, lakini bado hatutaki kubadilika. Leo mtu akitoka hapo tu nje ya msikiti anaweza kufanya lolote lile, kama vile utafikiri hakutoka msikitini kwenda kuswali. Atadhulumu, ataiba, atasema uongo, ataapa kiapo cha uongo, atafanya kila aina ya uchafu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kweli, tutambue kwamba mahusiano yaliyokuwa bora, mahusiano mazuri baina yetu yatajengwa au tutayajenga ikiwa sisi tutafuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, vijana piteni inshallah.